Barabara kabisa. Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, adhuhuri njema kwako. Karibu na tuwe sote kwenye kipindi hiki, awamu ya pili ya Ballot 2017, ikiwa ni awamu ya Kiswahili. Jina langu mimi ni Salim Swaleh. Tuna mengi ambayo tunaendelea kufuatilia matukio kadri yanavyojiri. Tutakuwa tunatupia jicho la karibu bila shaka swala zima la Kenya kuvuliwa wanachama au ni kuvuliwa hadhi ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu CHAN ambao ulikuwa unapaswa kufanyika mwaka ujao hapa nchini. Na haya yote yanatokana na kile ambacho wale wahusika na wadau wanasema ni kwamba Kenya haijaweza kujiandaa barabara na kufikia vile viwango vya kimataifa vinavyopaswa kufikiwa kwa ajili ya kuendelea au kuandaa michuano ya kimataifa kama hiyo. Lakini pia vile vile tutakuwa tunafuatilia mambo mengine. Kumbuka leo baraza jipya la mawaziri katika kaunti ya Laikipia limezinduliwa. Tutakuwa na mwandishi wetu ambaye anafuatilia hilo. Hali kadhalika gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho muda mfupi uliopita alikuwa amezuiliwa kutokana na kile ambacho kinasemekana ni kuingia bila ruhusa katika maeneo ya watu, maeneo binafsi. Asha Bekidusa anaendelea kufuatilia hilo. Vile vile kama nilivyosema, mwandishi wetu Martin Munene anafuatilia swala zima la kaunti ya Laikipia, atakuwa anatuelezea ni yapi yanayojiri. Baadaye kidogo, mtazamaji, tutakuwa tunajiunga na Laura Tenu, mwandishi wetu wa eneo la Kisumu, ambapo naye kwa upande huu atakuwa anatupa taswira kamili ya jiji hilo la Ziwani. Hapa studioni, mtazamaji, siko peke yangu, nazungumza na mbunge wa Cherangani, si mgeni katika televisheni, Mheshimiwa Joshua Kutuny, ambaye katika bunge lililotangulia, bunge la kumi bila shaka alikuwa ni mmoja wa wabunge machachari zaidi na akapata mapumziko kidogo, lakini sasa tena amerudi kwa mikiki mikiki ya aina yake. Tutakuwa tunamsikiza moja kwa moja. Sasa twende kwa mwandishi wetu Asha Bekidusa katika kaunti ya Mombasa. Asha, kama unanipokea, tunafahamu kwamba Gavana Joho alikuwa amezuiliwa kwa muda, lakini tunafahamishwa kwamba sasa ameachiliwa. Nini hasa mazingira ya kukamatwa kwake?
Naam, shukran sana Salim. Kwa sasa niko katika ufuo wa bahari, bahari ya Hindi, eneo la Nyali, na kama unavyoona nyuma yangu kumekuwa na mzozo katika kipande hichi cha ardhi ambapo Gavana Hassan Joho hapo awali alikuwa katika kituo cha Nyali cha polisi, kituo cha polisi cha Nyali, ambapo alikuwa amekwenda kutaka maafisa 7 wa kaunti wale wanaojulikana kama inspectorate waweze kuachiliwa, kwani maafisa hao walishughulika na shughuli ya kuweza kubomoa eneo hili. Kama unavyoona eneo hili kwamba wanasema ni njia ya kupita watu pamoja ni ardhi ya umma, inaelekea moja kwa moja hadi ufuo wa bahari ambao uko upande wangu wa kulia. Hivyo basi Gavana Joho alikuwa amekwenda katika kituo kile cha polisi akitaka kuachiliwa kwa maafisa hao, na huku akidai kwamba kumekuwa na watu fulani ama mabwenyenye fulani ambao wanataka kunyakua ardhi, na kwamba akisema kulikuwa na igizo kutoka kwa ile tume ya kitaifa ardhi NLC kwamba ikitaka njia zote za umma ambazo zinaelekea hadi baharini ziweze kufunguliwa ili wananchi waweze kuzitumia. Na pia ardhi hii inasemekana kwamba wavuvi walikuwa huwa wanaitumia sana sana. Hivyo basi kuweza kufungua kwake kama takriban miaka 3 iliyopita ilikuwa ni kizaazaa. Na moja kwa moja itakuwa ninajiunga na mmoja wa wavuvi atuelezee hali halisi kuhusiana na njia hii ambayo inaelekea moja kwa moja hadi kipande cha ardhi baharini. Na mtueleze majina yako na pengine ni mzozo gani ambao uko hapa.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Harun na mimi ni mvuvi wa hapa Nyali Beach, niko na miaka 20, zaidi ya miaka 26. Kwa sisi watu wa Nyali hapa tuko na manyanyaso sana. Wacha hii njia hii peke yake, ziko njia nyingi sana ambazo za kuteremka baharini tumeweza kuvua zimefungwa nyingi ziko na inajulikaniwa, wanajua ziko. Hii hapa tumewekewa paka majibwa, hakuna kupita. Alikuwa tunaona mabanda yetu ya wavuvi hapa hivi, wakaja wakayavunja hapa na wakatuletea polisi. Kwa hivyo ina maana kuwa kwa hii nchi yetu ya Kenya mwenye pesa ndio amnyanyase mnyonge, ndio hiyo. Tuseme nini sasa? Ni hivyo tu. Hata kasa pia kuja kuzaa huku juu pia ameweka paka makuta chini huku, kasa kupanda kuzaa pia na kwa shida. Kwa hivyo wale ambao wako juu huko, na waomba tusaidieni. Na hichi kilio kilikwenda paka kwa gavana wetu, gavana amefuatilia na akatusaidia. Sasa nashindwa tena, kuna majibu amewekwa tena hapo, ukipita unaambiwa rudi huko. Kwa hivyo tusaidieni.
Na huu muda wote mmekuwa mkifanya vipi kazi, hasa ukiangalia kwamba unasema barabara hii ilikuwa imefungwa miaka 3 iliyopita?
Hii barabara inasaidia wavuvi na wengine wote wa kutoka huko juu, inasaidia kila mmoja. Na hii barabara tumeitumia zaidi ya miaka 30 hapa. Ambapo mimi samiki mimi make bado nilikuwa ni mdogo, kuna wazee wetu.
Hii barabara ilikuwa tukivua samaki tunapandisha vizuri, na hapa sasa tukivua samaki tunaenda na huko mbali ndio tupande na juu. Hiyo ni haki kweli?
Naam, shukran sana. Naam, Salim, kama ulivyoweza kusikia anasema kwamba barabara hii wamekuwa wakiitumia miaka mingi iliyopita, hata maana hivyo anasema kwamba kama takriban miaka mitatu ama kipindi cha miaka mitatu nusu hivi iliyopita, ardhi hii iliweza kufungwa ama barabara hii iliweza kufungwa, na bila shaka waliweza kutumia muda mrefu ama njia ndefu ambayo iliweza kuwafanya mpaka waweze kuweza kufika katika ufuo huu wa bahari wa Nyali. Kufikia hapo narudi kwako Salim studio.
Naam, shukran sana Asha Bekidusa, mwandishi wetu wa kaunti hiyo ya Mombasa, akitupasha jinsi vuta ni kuvute mzozo huo wa ardhi mambo yanavyoendelea, na tutakuwa tunafuata swala hilo kwa karibu zaidi kujua wadau wanasemaje na wahusika wanalifuatilia vipi swala hilo kwa upana. Moja kwa moja mtazamaji, ni kupeleka katika kaunti ya Laikipia ambapo baraza jipya la mawaziri katika kaunti hiyo limezinduliwa leo. Martin Munene yuko katika kaunti hiyo. Martin, sura ya serikali mpya ya Laikipia inakaa vipi? Je, tuna sura mpya? Je, mawaziri ambao wamechaguliwa wapya wanazungumziaje swala zima la kuzinduliwa baraza hilo leo?
Naam, kama ulivyosema Salim, unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Laikipia. Na mahali ambapo nimesimama sasa ni katika nyumba ile halisi ya gavana wa kaunti hii ambaye ni Nderitu Muriithi. Na nyuma yangu labda kama unaona shughuli ile inaendelea ya kuwajulisha kwa wananchi mawaziri wale ambao wameteuliwa. Na ni muhimu niseme kwamba katika kaunti hii shughuli hii walijaribu wakatafuta mtu wa nje ama kampuni isiyo ya serikali, za kampuni ya kibinafsi kuwasaidia ili kuweza kuwatafuta wakazi ambao watakuwa wanafaa kuwa wakichukua zile nyadhifa za mawaziri na pia maafisa fulani katika serikali hii ya kaunti. Ni muhimu pia niseme kwamba wamesema kwamba wamejaribu kuzingatia masuala haswa ya katiba kuhakikisha kwamba wananchi ambao wanaishi katika kaunti hii ambao ni wengi wametoka jamii tofauti tofauti, ya kwamba ile swala ya kuhakikisha kwamba kazi ambayo itatoka hapa ya mawaziri haitakuwa tu kwenda inaenda kwa jamii moja. Wamezingatia pia swala la jinsia, wakisema kwamba asilimia fulani kama 27 ya watu ambao wametafuta wamejitokeza kuwa wateuliwe kama mawaziri ni wanawake. Na pia jambo lingine ambalo limejitokeza ni kwamba zaidi ya asilimia 70 ya watu ambao wametafuta nyadhifa hizi wamekuwa na masomo ya juu zaidi tu ya ile ya shahada ama bachelor's degree, wengi wakiwa wana zaidi ya shahada moja, wakiwa na degree mbili, that is ile kwa kimombo inajulikana kama masters, na wengine wakiwa na pia PhDs. Jambo ambalo wanasema kwamba litachangia pakubwa kuhakikisha kwamba maendeleo ya kaunti hii itakuwa inasonga mbele. Pia wakisema kwamba ama inaonyesha kwamba ama dhihirisha kwamba ya kwamba serikali za ugatuzi zinafanya kazi na ugatuzi unafanya kazi. Tunaona ya kwamba watu ambao wana masomo ya juu na wataalam katika taaluma mbalimbali wanarudi mashinani ili kuweza kufanya kazi na kufanya maeneo hayo ya mashinani ya kuwa yanaendelea mbele. Kwako Salim.
Naam, asante sana. Bila shaka Martin Munene mwandishi wetu huyo akitupasha anaendelea kujiri katika kaunti hiyo ya Laikipia. Mawaziri wanaingia, kuna sura mpya ambazo zimebisha hodi katika kaunti hiyo kujaribu kuhakikisha kwamba serikali ya kaunti hiyo inaingia na kuanza kuchapa kazi mara moja. Mpenzi mtazamaji, najiunga vile vile na mgeni wangu wa pili hapa studioni, Mheshimiwa Mark Nyamita ambaye ni mbunge mpya wa eneo bunge la Uriri, ni mbunge kwa mara ya kwanza. Tutakuwa tunajadili swala zima hili la mabadiliko ndani ya tume ya uchaguzi IEBC. Tumeona muungano wa upinzani umesema kuanzia kesho utatumia haki ya maandamano kutoa wale ambao wanadhani ni maafisa wa IEBC ambao walivuruga na kupelekea uchaguzi uliopita kubatilishwa. Vile vile tutakuwa tunazungumza kama nilivyosema na Mheshimiwa Joshua Kutuny, mbunge wa eneo bunge la Cherangani kutoka chama cha Jubilee. Mheshimiwa Mark anatoka upande wa upinzani. Pengine tu kwa mukhtasari sana, Mheshimiwa Kutuny, kauli ya viongozi wa upinzani hapo jana kwamba Kuanzia kesho Jumanne watakwenda katika afisi za IEBC na kutumia njia ya maandamano kushinikiza maafisa kama vile Ezra Chiloba kuondoka. Wewe kama mbunge kutoka kambi ya Jubilee unazungumziaje hali hiyo?
Kwanza nashukuru sana kwa fursa hii ambayo tumeipata kuja kutathmini haya mambo, lakini kila ambacho nataka kusema ni kwamba wananasa majuzi walikuwa wamesema wametoa makataa ama wamepeana kauli kama 9 ama masharti ambayo lazima iangaziwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Kila ambacho inanisikitisha ni kwamba hatua yao ya kuitisha maandamano kesho na hawajamaliza mfumo ambao wangetafuta na tume huru ya kutatua yale matatizo 9 ionekane kwamba itaweza kutekelezwa ama hapana. Kwa hivyo mimi ninafikiri nia ni tofauti, kwa sababu kwanza wangengoja tume huru ya uchaguzi iweze kuwajibu, kwa sababu kati ya mambo 9 wanayotaka isungumziwe na kuangaziwa haraka, moja ni wale wafanyikazi ambao tuhuma zipo kwamba walihusishwa ama walijihusisha katika kuharibu uchaguzi waweze kutolewa. Na sijasikia taarifa kamili kutoka kwa tume kulingana na yale maombi yao wale ambao walikuwa washapeana. Kwa hivyo hii inaenda na kanuni, inaenda kinyume na kanuni ya demokrasia ya kupeana nafasi kwa tume kuwajibu.
Mheshimiwa Mark, labda nikikuingiza katika mjadala huu, ni kinyume na demokrasia kama anavyosema Mheshimiwa Kutuny?
La hasa. Wajua tuliandikia IEBC mnamo wiki kama 3-4 zilizopita. Wasiwasi yetu ni kuwa sisi tunataka uchaguzi. Hata mimi nashangaa mwenzangu hapa anasema ati tungesubiri. Wajua kwa kufikia leo tumebakia na masiku kama 30 tuende uchaguzi.
Ndio.
Sisi tuko na wasiwasi kwa vile muda unaendelea kuyoyoma na IEBC haionyeshi ile ukakamavu ambao kuwa hawajatujibu barua waliipata. Sasa sisi kwa sababu tunataka uchaguzi haraka sana. Wajua sisi tuko upinzani, tunataka kuingia kwa serikali. Tunataka uchaguzi haraka. Tukasema tuliwaandikia barua, tumemwandikia Office of the Director of Public Prosecution. Sasa kwa vile hamjatujibu, kesho hatuendi kuwatoa ofisini. Kesho tunaenda kwa maandamano ambao tunaenda pale nje kuambia muda unayoyoma, Wakenya wamechoka.
Lakini tunajua Mheshimiwa Mark ni kwamba muda mwingi maandamano kama haya yanapofanyika huwa ni maandamano ya ghasia na fujo, jambo ambalo bila shaka limetatiza shughuli za kawaida. Huoni kama pengine ni wakati ambao pana haja ya kutoa nafasi kwa mazungumzo labda na njia za kidiplomasia?
Mara nyingi ghasia huwa inatokea kwa vile polisi wakija wanaanza ghasia, vita huwa inaanza wakati polisi wamekuja. Polisi wakifanya shughuli zao kesho, na tutawangoja wakuje pale kesho kudumisha amani, kuwalinda wale ambao wanaenda pale kukongamana pale kwenda kwa IEBC. Mtatokelezea vita. Hata wakati ule mwingine, wakati serikali ilikuwa inaandamana kupinga mambo ya, walikuwa wanaandamana against opposition, tuliona polisi walikuwa pale, hakukuwa na vita ilitokea. Lakini mara kwa mara ambapo tukipanga tunaenda maandamano, utapata polisi wamekuja pale hata kabla watu hawajakongamana vizuri, wametupa tear gas, wamefanya nini. Kwa hivyo wakija wawe pale wa kupeana ulinzi, itakuwa tu mambo.
Mheshimiwa Kutuny, unaamini kwamba kuna uwezekano wa kufanyika maandamano ya amani hasa kwa kuzingatia pengine experience ya huko nyuma?
Wajua mimi sitaki kuangazia hata sana kwa sababu ni kupoteza muda kama maandamano itakuwa ya amani ama itakuwa ya amani. Kwa sababu ni maandamano ambayo imetengenezwa kwa ujumu ya kuweza kuleta taharuki katika taifa. Lazima kukuweko na fujo na lazima kukuweko na hatua ya kuweza kusumbua ile utendakazi ya Wakenya. Jambo ambalo ni muhimu sana, na labda niregelee kile jambo ambalo mheshimiwa amesema. Mheshimiwa amesema kwamba barua ilishaandikwa. Mheshimiwa angazia sana hatua ambayo tayari tume imechukua mpaka kwa sasa. Wafanyikazi wengine tayari wameachiliwa kazi ama kuambiwa nendeni mkachunguzwe, kama huyu mkurugenzi ambaye anasimamia masuala ya tarakilishi kule ICT anaitwa Muhatia. Yeye tayari ameondoka ofisini. Wao nilikuwa na ngoja watoe taarifa ya kusema kwamba huyu ameondoka, yule mwingine ambaye anataka aondoke. Pili, Mapema na niruhusiwe
Naomba ushikilie pumzi hiyo hiyo, tuendelee na hayo. Nafahamishwa kwamba sasa hivi tunapata taarifa kuhusiana na hatua hiyo ya Kenya kupokonywa ile hadhi ya kuandaa mashindano ya CHAN. Labda tusikize moja kwa moja kutoka hoteli hapa jijini Nairobi.
His vice president, the key reason is they are concerned about the direction and the status of our politics, and they feel that we are not predictable. We tried to explain our constitution, our rights, and how democratic we are. But they were not able to see it in exactly the same light. And the other issues of preparedness and readiness, really those I'm sure most of you being sports reporters can tell, it's easy to explain. Kenya is not the first one to host an event with this kind of timetable and at this time. We were able to explain that from a technical point of view, we had sat with different technical people, from contractors to engineers, including people who provide these services to FIFA and CAF facilities in other countries. And we had sufficient guarantee that by the time of the event, we would have had the stadium ready. In fact, their own inspectors gave their report and said that two of the stadia were ready, more or less 80%. The other two were still work in progress. And from where we stand, most of the work that needed to go on could have been finished within that time. But before I continue, I think we should invite the president of FKF to give us his views on the side of football and really where we are on this.
Thank you. Thank you very much. Yes. I want to just walk through very quickly what happened in Accra. I was invited by the CAF executive to present our position and our readiness for the tournament. And I went and traveled with the PS, and we were invited to listen to the inspection team as they delivered the report that they had to the executive committee. We also had a chance to present. I did a presentation and the PS did on the part of government as well. And basically, as he has said, the words that have been given by my colleagues at CAF is that the general risk, the general overall risk surrounding Kenya is what most members of EXCO could not agree with, or a couple of them rather could not agree with. They toyed with a couple of options, but they thought that because we are going into October and there will be uncertainty until late November, that particular point was making them very nervous, because in December they should be testing the venues. So that became very tricky. Of course, then there were a few other reasons, like as the PS has said, that they expressed to us. And so we went into a meeting yesterday with government, myself, and CAF. We had a lengthy meeting yesterday, and they tried to explain why they made this decision. Of course, we do not agree. Obviously, we felt that we could do this, we could host this. We didn't agree. But CAF has to make decisions, and we are members of CAF. And they decided that those risks made them not be able to proceed and execute CHAN in Kenya. So I want then further to say, then what happened? Because we are a nation that in the last 25 years never built any stadia, never invested in any infrastructure at that time because of different reasons. In the last 6 months, I have seen serious progress in doing this, albeit, you could say, taking some time to do this. I was elected last year on 10th of February.
It is important for you to note that we were given this tournament in February of 2014. But for obvious reasons, we were given the flag, and I think the chairman of Sports Kenya was there. We were given the flag in 2015, Feb. So for a full year, we were waiting for the instruments. We got the instruments on 2015 Feb. So then I was elected last year in February. And I would say that in that period of time, I have seen good progress. You have seen Nyayo move very well. You have seen Kasarani host IAAF. Indeed, the concern about Kinoru and Eldoret, they raised with us. We feel that the experts have been clear with us that they were going to be ready latest by 15th of December. And we said that, but CAF didn't feel so. And it was two sides basically arguing about who is saying what is right. And at the end of it, they said so. But overall is that they were clear with me that they cannot take the risk, especially the political risk, into November for this tournament, and therefore they could not host this with us. It's very important for us to be clear about these issues. I know there will be a lot of speculation and many things that different people have said, but that is what it is. So moving forward, then what happens? Very important. I had a conversation, and you will notice, for those journalists who are keen in that this year the Under-17 World Cup is in India. And there will be decisions made by the FIFA Exco in India to change the format of the Youth World Cup. I'm going to repeat that again, that are done biannually. So those formats, now one of the proposals, and which we believe is going to go through in India, is that they will be rotating around Africa. All right? So the next two tournaments, U20, U17 World Cup, is in 2019. And CAF has extended their hand to Kenya. They will support us for one of those two tournaments, either the U20 or U17, because they do agree that some of the situations, like political one, we could not be on top of them. They are national, and there's nothing we could do. While they also cite a few other things, they think that it will be fair to give Kenya a chance when there's no politics going on in a year when we shall have determined our issues. And therefore, I have, through President Ahmad and the two vice presidents, agreed with them that CAF will support Kenya for the 2019 U20 or U17, depending on what we shall do. That means, as opposed to CAF and their requirements, we have to be ready in February next year. When FIFA comes for inspection, they don't come to see what you're building. They come to see what is ready. So we have to be ready by February, by the time we put in the documents, so that they're coming to see ready facilities. So we need 4 venues. We're working on 5. We need 10 training pitches and all the other things. They cited that Kenya is excellent in hotel, in hospital infrastructure. And indeed, I want to say again, they have extended to us that we will be able to host the CAF Congress in 2019 if we go on and do the under 7. So I just want to say that we have to move forward from here. Decision has been made. CHAN will not be in Kenya. We have to build a stadium now. We have a vision at the federation to ask every county now to have one stadium, 8,000 seater. And therefore we will continue on this path and make sure we work with government and the ministry to finish the work, to bid again in February, to make sure every county has a stadium, because this then will not be the problem if that happened. And then we shall move forward like that.
Thank you, Nick. I think also one thing that is important for us to share today is that these stadia were built not just for the event, not so that we can show them out there. They are built for us, for use by us. So the government has already committed these resources. We will not stop the programs. I think we will continue with the construction as was planned, with or without CHAN. It's important for us to understand that the commitment to build this stadia is on. The money was already given, the works are ongoing, and I believe that we will have them ready by the time it requires them. But there is also another part of this process that I would like us to share and appreciate as a country.
Our youth require more and more of these facilities. I think opportunities like this come rarely, and here we have one opportunity to collaborate between the Federation and the government to provide these venues and the supporting infrastructure. In fact, if you listened to what this gentleman was saying in that room, is when you look at the airport system, we have opened Isiolo. We have commercial airlines going from Nairobi to Isiolo every other day. We have an airport in Eldoret. Nairobi has excellent hotels, so do all these other cities. Kenya has all things going for us. We could host any event here and we could get the support. The only part that was incomplete is the stadium. And if we can work out of our politics so that we don't always have to deal with the politics. You know, it is one thing for our politicians to say whatever they say, but the way it affects us down the line is very, very serious. The way people look at us from outside is not the same way we look at ourselves from inside. So while that is going on, I want to say that the government is committed. We are going to continue with the stadia, and for us to even qualify for better, bigger events, we need more stadia developed. And with the Kinoru, with Nyayo, Kasarani, Eldoret, Kisumu, Mombasa, Machakos, and now we have these other regional stadia that are in place. I think we have a very, very good opportunity to get things going. We have a few challenges when you imagine how to deal with issues of politicking, because Kenya is a democracy. A lot of people cannot imagine how we could even allow the process we have allowed to go on, because it's different. But we believe in our law, we must stick to our constitution, and everyone here has a right. If somebody chooses to go and contest something in Kenya, it is in their right to do it. And while other people in other parts of this world may not appreciate it, we have to stand and say that's our law. If that is why we will lose, so be it, but our constitution will progress. In the same token, we have seen challenges where some of the other sporting communities are also jittery with us, and we had the Cricket World League make a statement the other day that they also are worried about the situation, the political situation. So it's not just about CHAN. It's actually an image that is going out there that is concerning. But I think the commitment we have as a country, as a sporting fraternity, both the government, the federation, including the media here, we all share in this. It is our collective loss, but it is also our collective opportunity. I think we have a good chance, sorry. I think we have a good chance to develop our country to become an excellent host, and let us work on it to do that. We will take questions and then go to the next stage. We'll start with the gentleman at the...
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa ni Balozi Peter Kaberia ambaye ni katibu katika Wizara ya Michezo akizungumza vile vile pamoja naye ni Nick Mwendwa kumradhi, ambaye ni mkuu katika shirikisho la soka nchini FKF, wakielezea sababu za Kenya kupokonywa hadhi ya kuandaa mashindano ya CHAN mwaka 2018. Kwa upande wao wanahisi kwamba uamuzi huo haukuwa wa haki na kwamba Kenya ilikuwa katika mchakato mzuri. Sekunde 30 kabla hatujapata mapumziko kidogo, unadhani ni sawa kuna mtu amelala kazini au Kenya imeonewa tu labda?
Hapo kama nilivyosema, labda tukizungumza kabla hatujaenda hewani, ni utepetefu wa kazi, uzembe wa kazi. Kwa hivyo kuanzia mwenyekiti, kuanzia wizara kwa ujumla, Na mimi nikizungumza nazungumza kama mtu ambaye nimekuweko ndani ya serikali. Kwa hivyo najua mengi sana tunapozungumzia haya masuala. Na nafikiri waziri, wakati waziri rais atakuwa anateua baraza la mawaziri, sitarajii jina ya waziri iwepo.
Waziri unamaanisha Waziri Wario.
Mimi sitarajii jina lake likiwemo kwenye orodha. Yeah.
Mheshimiwa Martin, kauli unazungumziaje hali hii kwa sekunde 30?
Nitajiunga na mwenzangu, nafikiria ni uzembe kazini, lakini kwangu si kushangaza, ni kawaida ya Jubilee kulala kwa kazi. Kwa vile walijua wamekuwa na hii mwaka wote. Wakumbuka mwaka huu mwezi wa 6 naibu wa rais akiwa kule Kasarani akatuahidi ati baada ya miezi 3, baada ya miezi 4 akazihesabu zile stadium zote zile zingekuwa zimetengenezwa.
Zimekuwa tayari ndio.
Akifika Kisumu akasema ati ya Kisumu hawangeweza kuanza kwa vile nje ya stadium kulikuwa na takataka. Mimi mwenyewe nikajiuliza, kwani takataka ile iko nje ya stadium inazuiaje kazi kuendelea ndani? Kwa hivyo nafikiria ni utepetevu wa kazi vile mwenzangu amesema, na kama ingekuwa desturi mzuri, kwa sasa waziri, katibu mkuu, chairman wa KFF na wale wangekuwa wamejiuzulu sasa hivi.
Umejiuzulu.
Lakini labda nimtolee wosia mheshimiwa, akisikiza kwa kina sana atajua kwamba kila ambacho imechukuliwa CHAN kujiondoa kutoletwa hapa Kenya, haswa sana ukisikia ni swala la siasa.
La siasa.
Na wale watu ambao wametuletea siasa, wale watu ambao wamechochea siasa ikaharibika na ikaleta wasiwasi ni, na ndio yeah.
Kwa sababu tukianza kwenda kwa upande wa siasa najua hatutatoka huko. Tupate mapumziko mafupi kwanza. Mtazamaji, tutakuwa tunarudi katika mjadala huu. Tukianza kuzungumza siasa tutazungumza mpaka kesho, manake ni wanasiasa wako studioni. Tunapata mapumziko, tunapesha muhtasari wa habari za Kiingereza kwa ajili ya saa 7. Tukirudi Ballot 2017 awamu ya Kiswahili itakuwa inaendelea. Cheze mbali.